Michezo ni miongoni mwa tasnia zinazotoa ajira nyingi duniani, hasa wakati ambao vipaji vinaanza kukuzwa mapema. Wanamichezo wengi wenye majina makubwa ulimwenguni wana historia ya kuvinua vipaji vyao tangu utotoni. Nchini Tanzania huwa panaandaliwa mashindano ya michezo na taaluma kwa shule za msingi UMITASHUTA na sekondari UMISETA, ambapo mikoa 26 Tanzania bara na visiwani Zanzibar hushiriki, na mwaka huu yamefanyika Mtwara. Mashindano hayo yaliyobeba kauli mbiu ya michezo, sanaa na taaluma kwa maendeleo ya uchumi na viwanda yamehusisha michezo ya aina mbalimbali ya mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa goli, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, riadha jumuishi, volleyball na kadhalika.
Ninachokiona sasa hivi kwa kweli, mashindano haya yamepata msukumo mkubwa sana sana wa serikali, ikiwemo hasa katika hii awamu yetu ya sita na awamu ya tano, pata msukumo mkubwa sana kiasi kwamba mashindano haya yamekuwa si mashindano kama ya wanafunzi, basi yamekuwa kama mashindano ya kimataifa. Yanafanyika kitaifa, lakini yani yana hadhi ya kimataifa.
Umuhimu wa mashindano ya UMISETA kwa wanafunzi wetu nchini Tanzania yana manufaa makubwa sana, kwa sababu pamoja na mambo mengine, michezo hii ni muhimu sana katika kukuza michezo nchini mwetu.
Ili kukuza vipaji, wanafunzi wanashauri kujengiwa msingi wa michezo tangu ngazi ya shule za awali.
Ninachoshauri ni kwamba serikali iongeze umakini na ufuatiliaji wa hali ya juu sana kwenye kuhakikisha kwamba vipaji vinapoonekana vinaendelea kufanyiwa kazi na kuhakikisha kwamba hawa wanaoonekana kwenye vipaji hivyo wanakuwa zaidi na wana vipaji vile vinatumika kuwaingizia kipato vyao wenyewe pia na kipato cha taifa.
Na ndio maana Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa anasema serikali imeweka mikakati madhubuti ili kuboresha sekta ya michezo, ikiwemo kuanzisha kanda na vituo maalum vya kuendeleza michezo.
Na mkakati wa serikali ni kuhakikisha tasnia ya michezo tunaitengeneza inakuwa ni fursa ya ajira, na vipaji hivi ni kipato kikubwa sana, kama mnavyoangalia mataifa mbalimbali Ulaya, Marekani, mabilionea wa kule ni wasanii na wanamichezo. Kwa hiyo tusibeze michezo.
Je, yapi matarajio ya wadau wa michezo na vijana wanaoshiriki mashindano haya?
Maboresho ambayo yanaweza kufanyika ni kwamba wasiishie kutoa zawadi za vikombe tu, basi wangeenda mbali zaidi kwamba mshindi anapopatikana, kwa mfano kama leo kwenye upande wa football amepatikana Pemba, basi asipewe tu lile kombe, kuwe na kitu kingine cha ziada ambacho kinaweza kikawa encourage wale watoto au wakapata walau hata maji.
Michezo ya UMISETA ina fursa kubwa kwa wanafunzi kwa sababu inasaidia kukuza vipaji vya watoto wengi katika shule mbalimbali, na pia inasaidia kwa sababu unaweza ukakuta mtu ana kipaji chake, kwa hiyo anacheza mpira, labda anacheza football, anacheza volleyball, netball, whatever. Kwa hiyo inamsaidia kukuza kipaji chake, kwa hiyo baadaye anaweza akaja kuwa mchezaji mkubwa sana.
Kupitia mashindano hayo ya kitaifa ya michezo na taaluma, wanariadha zaidi ya 10 waliofanya vizuri katika mchezo huo wataiwakilisha Tanzania nje ya nchi.